Ni mwendelezo wa mafunzo yetu ya kutumia Tanzua App. Ningetaka nikuambie kitu kimoja kwamba baada ya kujisajili kuna taarifa ambazo muhimu zinatakiwa uzijaze katika Tanzua App au Tanzua.com. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifanya pale unapojisajili unakuwa bado hujamaliza. Kuna taarifa ambazo unatakiwa uziweke kama taarifa za address na taarifa zingine. So leo nataka nikuonyeshe ni namna gani unaweza ukaziseti taarifa kwenye akaunti yako, zile taarifa ambazo zinahitajika. Kwa hiyo baada una click kwenye dashboard. Hizi ni kuweka taarifa zako za benki na vitu vingine ambayo naenda kukuelekeza hapa. Baada ya kuclick kwenye dashboard, unashuka chini, utaona sehemu imeandikwa profile, inaandikwa account setting. Una click hapa kwenye account setting. Baada ya kuandika kwenye account setting, kitu cha kwanza hapo unaona ni profile picha yako. Hii hapo unaweza ukabadilisha, click change. Baada ya hapo unaona hivi una click brown. So hapo unaweza ukachukua picha yoyote. Kwa mfano mimi nachukua hii hapa naweka. So unaweka picha yako hapa. Picha yako ndio hii hapa. Vile vile unatakiwa uandike full name yako. Kwa mfano kama umetumia Instagram nini, jina linakuwa halijakaa vizuri, unaweza ukabadilisha. Weka change hapo hivyo. Unatakiwa uandike mwaka uliozaliwa. Ngoja tuende kwamba huu ni mwaka ambao tuseme kwa mfano mimi nimezaliwa mwaka huo mfano. So unatakiwa uandike nchi kwenye profile picha yako hii, kwamba akaunti yako ya wazifu unatakiwa uweke nchi. Kama unapatikana Tanzania mfano, una click Tanzania. Natakiwa andike state. Hii state ni kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza ndo state. Hii city ni kama vile Kinondoni, zile wilaya mfano Kinondoni. Kinondoni. Kwa hiyo huko unaweka kama vile wilaya mfano Kinondoni. Kwa hiyo hapa ni vitu ambavyo hii ni profile yako na jinsi inavyoonekana. Na hii inasaidia kwamba kuweka profile zako kwamba mtu anaweza kumtoa huduma, anaweza kukuuliza umri wako ukamwambia huu kwa sababu kudhibitisha taarifa zako kama ni sahihi. Kumbuka kwamba hapo unatakiwa tena unatakiwa uweke namba ya simu. Kwa hiyo hii ni namba yako ya simu unaiweka. Hapo na hii username haibadiliki, email haibadiliki, ila ambacho unaweza kubadilisha hapa ni jina, miaka ya kuzaliwa, mwaka uliozaliwa, namba ya simu, nchi, mkoa na wilaya. Baada ya kuweka mkoa na wilaya, kumbuka kwamba unapoona state kwenye Tanzua inamaanisha kama vile mkoa. Unapoona city inamaanisha kama vile wilaya au Kinondoni, tunaweka vile kama Kinondoni. Baada ya kumaliza kuweka hizi taarifa una save. Una click save change. Oh, hii namba hapa tayari ishatumika. Kwa hiyo unatakiwa uwe na taarifa sahihi. Unaona kama hiyo namba imeshatumika. So hapo inafanikiwa baada ya kubadilisha. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye benki. So hizi hapa ndio information ambayo unatakiwa ujue hapa kwenye benki ni kwamba unaweka benki name, mfano CRDB, CRDB, CRDB. Unaweka account name. Hii account holder name ni jina la mwenye account. Unaweka vile Selemani, mfano Marcel Selemani. Kwa hiyo unaweka account namba zako. Hizi account ni kwamba ni zile nafikiri account number ni account ya benki. Hii hapo unaweka swift code. Ikiwa hii swift code ni namba maalum ambazo zinakuwa za benki yako, za mtaa wa benki yako. Ni kama vile Mwanza, Kinondoni wana swift code ambazo ziko tofauti. Sina uhakika kama wanatumia moja, wana swift code ambayo iko tofauti. Kwa hiyo unatakiwa umpigie mtoa huduma wa benki yako muulize swift code yangu ni ipi. Anakuambia unakuja kujaza hapa. Na hapo unaweka namba zako ya benki. Unaweza kuweka zile namba ambazo unazionaga nyingi za benki, namba za benki. Baada hapo unaweka address mfano. Hizi address ambazo umeweka hapa ndizo utakazokuja kuziweka hapa. Unaweka hapa CRDB, jina lako, namba za benki na swift code yako. Nishakufundisha namna gani ya kutafuta hii swift code. Ni swift code unaitafuta, angalia video yangu ambayo nishawahi kuifanya namna gani ya kuitafuta hii swift code yako. Unaweza ukaiweka kwenye nchi yoyote, na hapo unaweka bank address. Kwa hiyo ni zile address ambayo benki yako imesajiliwa unaweza ukaweka.
Hapa nakwambia your bank card information is safe with us. Kwa hiyo usio na wasiwasi, una save. Kwa hiyo hapo inakuwa ni mandatory. Kwa hiyo hapo unazisave. Kwa hapo unakuwa umefanikiwa kusave account zako za benki zote. Kwa kama unavyoona. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu ya YouTube channel.